Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Jeshi la anga la Ukraine limesema limedungua droni 67 kati ya 139 zilizorushwa na Urusi usiku wa kuamkia Jumamosi, huku nyingine 71 zikishindwa kuyafikia maeneo waliokusudia kuyashambulia. Urusi kwa upande wake imesema vikosi vyake vimechukua udhibiti wa mji wa kimkakati wa Toretsk katika mkoa wa Donetsk mashariki mwa Ukraine, taarifa iliyokanushwa na jeshi la Ukraine lililoeleza kuwa mapambano makali bado yanaendelea. Hayo yakiarifiwa, rais wa Marekani Donald Trump amesema yuko tayari kujadili mzozo wa Ukraine, lakini haijawa wazi ikiwa rais wa Urusi Vladimir Putin anayo nia ya dhati ya kushiriki katika mazungumzo hayo. Wachambuzi wanasema kutokana na mafanikio anayoyapata kwenye uwanja wa vita, Putin anakaribia kuyafikia malengo yake na hatakuwa na sababu yoyote ya kushiriki mazungumzo ya amani. Kwingineko, takriban raia milioni 1.5 wa Ukraine walio chini ya umri wa miaka 18 kwa sasa wanaishi nje ya nchi, na iwapo watapata shahada ya chuo kikuu huko, nafasi ya kurudi ni ndogo. Rais wa chama cha makampuni ya kimataifa ya Ukraine kwa ajira ya kimataifa Vasil Voskoboynik anasema takriban watoto milioni 1.5 wa Kiukraine walio chini ya umri wa miaka 18 wanaishi nje ya nchi kwa sasa. Ikiwa wataweza kuingia kwenye vituo vya elimu ya juu huko, hawatarudi Ukraine kwa sababu shahada ya chuo kikuu itawapa nafasi ya ajira rasmi na mshahara ambao ungekuwa mara 4, 5 au hata 10 kuliko wangeweza kupata huko Ukraine. Wakati hayo yakielezwa, kwingineko ni kwamba Volodymyr Zelensky amesema yuko tayari kufanya makubaliano na kumpa rais wa Marekani Donald Trump madini ya Kiukraini na maeneo ya kuhifadhi gesi ya chini ya ardhi kwa kubadilishana na dhamana ya usalama. Anasema ikiwa tunazungumza juu ya mpango, basi tufanye mpango, sisi ni kwa ajili yake tu, alisema. Zelensky alisisitiza Ukraine itahitaji dhamana ya usalama kama sehemu ya suluhu lolote. Linapokuja suala la maliasili, Kiev haipendekezi kuzitoa, lakini inatoa ushirikiano wa manufaa kwa pande zote ili kuziendeleza kwa pamoja, kulingana na mahojiano. Anasema Wamarekani walisaidia zaidi, na kwa hiyo Wamarekani wanapaswa kulipwa zaidi na wanapaswa kuwa na kipaumbele hiki, na watafanya. Ningependa pia kuzungumza juu ya hili na Rais Trump, Zelensky alisema. Pia alisema Kiev na Washington wanajadili wazo la kutumia vituo vya kuhifadhi gesi ya chini ya ardhi vya Ukraine kushikilia gesi asilia ya Marekani. Pia alisema Kiev na Washington wanajadili wazo la kutumia vituo vya kuhifadhi gesi ya chini ya ardhi vya Ukraine kushikilia gesi asilia ya Marekani. Anasema tuko tayari na tuko tayari kuwa na kandarasi za usambazaji wa LNG kwa Ukraine na bila shaka tutakuwa kitovu cha Ulaya nzima. Katika siku za hivi karibuni, Wizara ya Mambo ya Nje ya Ukraine imekuwa ikipiga debe maeneo ya hifadhi ya gesi ya Ukraine kama chaguo la kuvutia la kushikilia gesi ya Marekani. Hata hivyo, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje George Tick mnamo Ijumaa alikubali kwa ufanisi kwamba hakuna mshirika yeyote wa nchi aliyeonyesha kupendezwa na tovuti hadi sasa. Mahojiano ya Zelensky yalikuja kama rais wa Marekani alivyosema mnamo Februari 7 kwamba wanaweza kukutana wiki ijayo, labda huko Washington. Zelensky kwa upande wake pia alisema maandalizi yanaendelea kwa mazungumzo kati ya Washington na Kiev. Vile vile, Volodymyr Zelensky ametangaza kuwa Ukraine itatoa kandarasi za huduma za kijeshi kwa watu wenye umri wa miaka 18 hadi 24 ili kufidia hasara katika wanajeshi wake. Anasema vikosi vya kupambana na vita wenye uzoefu pamoja na Wizara ya Ulinzi wamekuwa wakifanya kazi chaguo la kandarasi kwa vijana wenye umri wa miaka 18 hadi 24. Hii ni kwa wale wanaotaka kujiunga, sio uhamasishaji, aliambia Richards. Kuna mkataba maalum, kutakuwa na manufaa mengi, pia kuna utoaji wa fedha wa juu sana. Maelezo yatawekwa wazi hivi karibuni. Zelensky hakusema ni wanaume wangapi wanatarajiwa kujiunga na kandarasi kama hizo. Mnamo Februari 2 alielezea hasara ya Ukraine kuwa kubwa. Suala la kama kupunguza umri wa uhamasishaji hadi miaka 18 huja katika mwelekeo wa umma mara nyingi zaidi nchini Ukraine ni jambo ambalo Marekani inasukuma. Kulingana na mbunge wa Ukraine Artem Dmytruk ambaye aliondoka nchini, mswada kuhusu suala hilo tayari umeandaliwa. Alisema ofisi ya Zelensky imekuwa ikitoa mada kwenye vyombo vya habari ili kujaribu maoni ya umma. Nikwambia hivi, hatujamaliza. Vile vile ni kwamba mahakama katika mji wa Kursk wa Urusi imetoa hati ya kukamatwa kwa kanali wa Ukraine ambaye aliamuru mashambulizi mengi ya makombora kwenye mkoa wa Kursk. Huduma ya pamoja ya vyombo vya habari ya mahakama ya mkoa huo imesema. Kwa mujibu wa shtaka hilo, Kanali Rostislav Karpusha, kamanda wa kikosi cha kombora cha 19, anatafutwa.
Vile vile, kiwanda cha nguvu za nyuklia cha Zaporizhzhia kinafanyiwa matengenezo ya kawaida ili kuhakikisha kuwa mifumo yote inaendelea kufanya kazi. Msemaji wa mtambo huo Yevgenia Yashina anasema, namnukuu, kwa mujibu wa itifaki za usalama za teknolojia za Zaporizhzhia na kulingana na ratiba, mifumo muhimu ya ZNPP inafanyiwa matengenezo ya kiufundi, vipimo na ukaguzi wa usalama ili kuthibitisha utendaji kazi wake na kufuata mahitaji ya usalama. Msemaji huyu aliendelea kusema kwamba matengenezo yote muhimu yanafanyika kwa ratiba. Kwa njia hii, vifaa vya mtambo wa nyuklia hudumishwa kwa kiwango cha juu cha utayari wa kuzinduliwa. Wakati hayo yakiendelea, kwingineko, mkuu wa Jamhuri ya Watu Donetsk Denis Pushilin amesema anatumai kuwepo kwa nyakati tulivu katika mji wa Gorlovka baada ya kukombolewa kwa mji wa Dzerzhinsk unaojulikana nchini Ukraine kama Toretsk. Anasema kinachofanya siku ya leo kuwa ya ajabu ni kwamba Dzerzhinsk hatimaye imekombolewa. Kuanzia sasa hakuna mtu atakayechanganyikiwa ikiwa ni Toretsk au Dzerzhinsk. Sasa ni kama hapo awali, jiji la kweli la Kirusi la Dzerzhinsk. Na ninatumaini sana kwamba baada ya wavulana wetu kusukuma jeshi la Ukraine mbali zaidi na Gorlovka, nyakati za utulivu zitakuja Gorlovka, aliandika kwenye Telegram. Pushilin alielezea Gorlovka kama uvumilivu ambao vikosi vya Ukraine vinaendelea kushambulia. Alisema wanajeshi wa Ukraine walifanya idadi kubwa ya uhalifu dhidi ya mji huo ambao bado haujashughulikiwa. Vile vile vikosi vya kundi la vita mashariki vilishambulia brigedi 5 za Kiukraine siku iliyopita. Alexander Gordeev, msemaji wa kikundi cha vita, anasema, na hiyo ilikuwa ni katika maeneo ya Razpoley, Notrapolier, Otrapolier, alisema. Shukrani kwa baba wa kivita na historia ya dunia. Mimi ni Richard Show, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.